Kweli katabiriwa katika vitabu vilivyotangulia. Na jinsi nilivyojipanga leo, profesa hakutembea hiyo, maana kuna viwanja virefu sana ambavyo nimesikia maskola wa Kiislamu wakizungumza. Labda nitampa muda wa dakika 10, maana ndugu yetu ametoka uwanjani, ameanza kukutupa mazazi ama uzao jinsi alikotoka kule, lakini hajadhibitisha katika uzao alikozaliwa huko nani kamtabiri. Hapo ndio kuna swali. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Kwanza nipatie kitabu kinasema Taurati 12:32 kwanza. Mimi sijapata profesa, ukija nisaidie, maana nasubiri, kwa sababu Qur'ani iko na aya takriban 4 zinazungumza jambo ambalo sijasikia umetoa. Twende.
12:32 Maandiko yanasema, neno ni waagizalo lolote
Safi. Mungu alionya akisema neno ni waagizalo lolote.
liangalieni kulifanya,
Kwanza tembeeni mkiangalia vile mnalifanya.
usiliongeze
Tusiongeze maneno ya Mungu.
wala usilipunguze.
Basi sasa wanja tuulize, kwa nini leo tumeleta somo hili? Qur'ani 11 aya ya 17. Nisomee hiyo kwanza. Kwa nini mada hii leo imepanda hewani? Kama Muhammad kweli katabiriwa, sisi hatuna shida, tukimpata tutamkumbatia, lakini kama hayupo basi profesa na wengine tukubaliane, kesho kuna ubatizo, twende kwa maji. Mambo ya kwetu.
11:17 inasema, basi je, mtu aliye na dalili wazi tokaye kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad, na anaifuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Quran, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Taurat ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Safi. Je? Safi. Kulikuwa kitabu cha Musa. Safi. Bas, hapo ndio topic ambayo leo Qur'ani inasema Taurati ya Musa ilitaja habari za Nabii Muhammad. Hapo ndio nataka leo mtusaidie. Ilimtaja wapi? Ni Mwanzo, Kutoka, Hesabu, mambo ya Walawi na kadhalika, kama Taurati yenyewe. Tuangalie kama iko. Kama hakuna basi, lakini wacha kidogo tumsaidie. Ameanza kutoa vitabu vya Ibrahimu, Mungu akiongea naye, akimuita katika Uri wa Kaldayo, jinsi atakavyombariki na wanaombariki Ibrahimu. Lakini amenifurahisha Mwanzo 16:1 mpaka 4, kuna point iko pale. Kumbe Ibrahimu ili kumzaa Ismaili alisikia sauti ya Sara wala si sauti ya Mungu. Barikiwa sana. Soma andiko twende.
Inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo langu nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ibrahimu aliona ahadi ya Mungu inachelewa. Kwa Sara akaanza kumpiga mambo ya seti. Anamwambia Bwana, mambo yanachelewa, menopause ndio hii. Fanya mpango bwana, piga seti kwa mjakazi wangu, labda nipate uzao. Twende.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai,
Oh, kumbe Ibrahimu alisikia sauti ya nani?
Sarai ya Mungu.
Sio sauti ya nani? Basi baada ya kusikia sauti ya Sarai, sarakasi zikaanza. Ukisoma hicho kisa, walianza kuvutana pale kwa boma, ikabidi Mungu aingilie kufanya kesi. Msomaji, nipatie Mwanzo 17.
Naam, Mwanzo 17 nimeipata, ndiyo
Umefika eh? Tuanzie aya yake ya 19. Sikiliza habari kwa hapo mpaka 20.
inasema 19 hadi 20. Mungu akasema sivyo.
Oh, kumbe Ibrahimu alitaka Ishmaeli ndiye awe mrithi kwake kutoke mtume. Hebu anzia 15 utasikia habari vizuri, ili usome twende.
Ndiyo. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa,
Safi. Oh, mama wa kumbe Hajiri sio mama wa.
mataifa, mataifa,
Hiyo point weka mfukoni. Endelea kidogo.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Watawala wote ukitaka nabii wafalme wanatoka kwa Sara. Twende.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Safi.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako.
Sasa sikiliza mada leo inakufia hapa. Ibrahimu anaomba Mungu, Mungu jamani, kwa sababu nimeshakuwa mzee, lao kwamba huyu Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu alikubali, alikataa? Twende.
Mungu akasema sivyo, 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 sivyo.
Mungu anasemaje? Hata mimi leo nasema pia sivyo. Oh Muhammad, sivyo. Biblia imekataa. Maliza, twende.
Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa Wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Oh, imekauka. Unaona mwalimu wangu eh?
Naam,
Sasa Mungu aliona kwa sababu huyu naye Ismaili ameshatoka kwa Ibrahim, nisimwache hivi, sawa eh?
ndiyo.
Mstari wa 20 hapo ndio sasa ilikuja hiyo, ndio alisoma, twende.
Na kwa habari za Ishmael nimekusikia,
Sikiliza kwa makini, kwa habari za Ismaili nimekusikia, anapewa nini? Twende.
nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa mazaidi 12, nami nitamfanya awe taifa.
Nimembariki. Ehe. Safi. Kuu, sawa eh?
Ndiyo.
Kumbe maombi ya Ibrahim, Mungu akaona ili mzaa asikasirike, wacha nimbariki Ismaili. Kwa hiyo Ismaili anapata baraka za chini.
Ndiyo.
Ndio maana leo Ismaili ana visima vya mafuta kupitia maombi ndani ya Biblia.
Ndiyo.
Kwa Qur'ani hakuna. Sawa mwalimu eh?
Sawa.
Mstari wa 21.
Bali agano langu
Sikiliza kwa makini, Mungu anasema bali agano langu
nitalifanya imara kwa Isaka.
imekauka. Kwa hiyo katika Ismaili hakuna nabii. Kwa Ismaili kuna baraka, ndio utajiri unaoona leo hii. Ukienda kule Saudi, ye maeneo yote yana mafuta, sawa mwalimu eh?
Sawa.
Lakini agano anafanya kwa Isaka.
Isaka.
Kwa nini leo Mungu alafu unaposikia uzao, kuna uzao hata ulitoka kwa Nuhu, baadaye ukazaa Nimrod, akawa mtu muovu duniani.
Ndiyo. Ndiyo.
Haimaanishi kutoka kwa uzao wa nabii wewe unakuwa nabii, hapana. Warumi 9:7, soma na hapo twende.
9:7 Rumi.
Yeye habari ndio hiyo. Haimaanishi kama umetoka kwa uzao wa Ibrahimu, twende. Hata Sodoma na Gomora, yeye anasemaje?
Maandiko yanasema wala hawawi wote wana
Wala hawawi wote wana.
kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka, Isaka wazao wako wataitwa.
Twende. Katika nani? Oh, kumbe uzao wa Mungu na manabii unaitwa kupitia nani?
Isaka.
Imekauka, sio kupitia Ismaili. Kwa hiyo mkirudi tusaidieni. Ni nabii yupi alimtabiri wapi? Tuone, tutafute. Sawa msemaji?
Sawa.
Kuna maandiko nasubiri, alitabiriwa wapi? Ndio topic ya leo, sawa eh? Galatia 4:21 alitafsiri kuna Paulo amemaliza kazi, twende.
Galatia 4:21.
21. Mungu anasemaje?
Maandiko yanasema katika 4:21 wa Galatia, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Safi. Ehe.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, mmoja kwa muungwana.
Kwa maana imeandikwa kuwa safi. Mmoja alikuwa kwa mfanyikazi. Kwa nini ameitwa muungwana? Twende.
Lakini yule wa mjakazi
Yule mjakazi, yaani Ishmaeli.
alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Halafu Twende.
Mambo haya husemwa kwa mfano,
Kumbe ni mfano unapigwa hapa, twende.
kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Hawa ni kama maagano, ni mfano unapigwa, twende.
moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa.
Oh, kumbe msomaji eh?
Naam,
Kuna moja linatoka mlima Sinai linazaa kwa utu slavery, twende.
ndiyo utumwa, ambalo ni Hajiri.
Oh, kumbe Hajiri ndio kuna utu, twende.
Utumwa, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ulioko. Kumbe katika Hajiri mwalimu kuna utu, ina maana Hajiri atamtumikia nani?
Naam, utumwa. Isaka umelingana na Yerusalemu wa sasa, umelingana na Yerusalemu wa sasa
Twende. Ati nini? Kwa Hajiri amelingana na Yerusalemu ya saa.
ya sasa,
Kama utajua tafsiri yake sitakuta. Yerusalemu ya sasa ina tabia zake, sawa eh?
ndiyo, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Twende.
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Bali Yerusalemu wa juu. Kumbe Yerusalemu wa juu ni muungwana.
naye ndiyo mama yetu sisi.
Ehe. Twende.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe uliye na utungu.
Mstari wa 31 kwa ajili ya muda.
Inasema 31, ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi,
Ndiposa ndugu zangu, oh, sisi wa Kristo sio watoto wa mjakazi,
sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
bali basi kwa sisi, kwa mjakazi ndugu yangu, kuna baraka za chini basi na utumwa.
Ndiyo,
Kwa ukitaka kupata uzima, kumbe unakuja kwa huyu muungwana ambaye ni Yerusalemu ya mbinguni, ambaye ndio Sara.
ya mbinguni.
Biblia imekauka. Kwa leo tukija, ndio unaona uzao wote ukija kuangalia ukute utembee mpaka kule chini, hutapata nabii alisahau. Kama kuna nabii angesahau andike kalamu, kama kunatoka nabii katika Israeli, Mungu angemkumuta.
Ndiyo.
Sijaona. Kama ipo njooni mtoe. Yeremia 14:14, nisaidie mwalimu.
14:14 Yeremia.
Leo tuko hapo mpaka tupee. Hakuna mambo mengine twende.
Maandiko matakatifu yanasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Safi. Ndio Mungu akamwambia hao manabii. Safi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Mungu hajawahi kutumana wala hakuamrisha, hakusema nao
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
ya nini? Alafu Basi kwa leo ili tujue kwamba manabii leo walikuja wengi, wako wamejiita. Hata Bungoma kuna mwingine ukimwenda atakwambia ndiye aliumba.
Ndiyo.
Usimsomee Biblia ni kitabu chake. Sasa mwalimu Nimesikia hata ukisikia anasema yeye Mwenyezi Mungu, yeye mfanyi yeye anakuwa Mungu.
Ndiyo.
Tumepata andiko katika Isaya kwamba yeye, sawa eh?
Ndiyo.
Hiyo bado haimpi cheo, haijamfanya kuwa Mungu. Bado anabaki pale pale, anaparara na anakauka.
Ndiyo.
Tunarudi mwalimu kwenye vitabu. Tumeambiwa ametoa Qur'ani 61 aya 6. Soma na hiyo kwamba Yesu, alafu ajabu Yesu anamtabiri Muhammad ndani ya Qur'ani, si ndani ya Biblia.
Ndiyo.
Yaani Yesu alikufa akarudi baadaye akaongea kwenye Qur'ani. Tusaidie ilikuwaje hapo? Unaona taarifa hiyo eh?
Naiona.
Sasa hiyo habari ambayo unaitoa hapo kwenye Qur'ani iko wapi vitabu vilivyotangulia? Twende. Maana Qur'ani inakuja takriban miaka 600 Yesu ameshaenda mbinguni.
61. Ndiyo.
Ama Yesu alikuja akafufuka akaandika Qur'ani akarudi mbinguni. Unatuchekesha, twende.
Hatari sana. 61:6 inasema.
Soma inasemaje?
Inasema 61:6.
Na wakumbushe.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Mariamu
Hata kuna wakati Yesu alisema
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja
Safi. Kuja nyuma yangu.
nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Jina lake litakuwa Ahmad au Safi.
Muhammad.
Oh, Qur'ani ikaja kutuambia msomaji kwamba Yesu alipokuwa duniani alimtabiri Yesu
Naam. Ndiyo. Muhammad.
kwa jina. Sawa eh? Inasemekana Yesu alimtabiri Muhammad kwa jina.
Ndiyo.
Akasema anayekuja ni Ahmad au nani?
Muhammad.
Muhammad. Kwa hiyo ukija baadaye tuonyeshe haya maneno Yesu aliyesema ni Galilaya, ni Naftali au ni lini Yesu alikula githeri akajisahau akatamka haya maneno wapi? Ndio tuonyeshe. Leo nikitoka mimi sina shida, nitavaa kanzu kubwa nitawaswalisha jioni. Hiyo si kazi ngumu kwangu. Sina shida. Mwalimu wangu upo eh?
Nipo.
Yesu aliyasemea wapi?
Wapi?
Hebu nipatie Yohana 12:48, soma hiyo kwanza tusikie habari kwako. Sijawahi ona kama hivi, ndio naona nimetembea viwanja. Maana baadaye nasubiri kuona vile vitatembea ndio twende.
12:48 maandiko matakatifu yanasema, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
Yule anayemkataa Yesu, yule asiyekubali maneno ya huyu Yesu, safi.
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Sasa ili maneno haya yawe kweli, yasilete hukumu siku ya kiyama, Yesu aliyazungumza wapi? Katika injili yake. Ili mkija mtuonyeshe na utume wake, maana pia utume wake ndio mada nyingine. Hapo kuna sehemu pana ndio unaona sijaingia huko. Sawa mwalimu wangu eh?
Sawa.
Tunarudi kwenye Biblia, sawa eh?
Ndiyo.
Nimesubiri Daktari Paulo amtabiri lakini sijaona, maana baadaye itabidi wamkubali ni mtume ndio amtabiri. Huko wakanyagi. Huko ni spare part tumeweka baadaye. Tunangoja tu viwanja hivyo maana kumekauka. Yesu anasemaje msomaji? Mupo?
Nipo.
Kwanza nipatie Mathayo 7:15, soma na hiyo.
7:15 maandiko yanasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Safi. Ni nani?
Mtawatambua kwa matunda yao.
Basi ndio maana Mungu anasema ukitaka kujua, ndio sehemu ya kwanza tujapata utabiri haupo.
Ndiyo.
Sijauona, sawa eh? Yesu alitoa tahadhari, mjihadhari na watu ambao watakuja wajiite manabii. Kwa nini mtawajuaje? Anasema mtawajua kwa matunda yao.
Yao.
Isaya 8:20. Niingie sehemu ya pili. Mwenyekiti, sijui dakika ngapi zimebaki, twende.
8:20 Isaia, Mwenyezi Mungu anasema,
Haya, twende. 8:20 Isaya.
ndiyo nimeipata, inasema na waende, inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
Nabii akija inafaa aende kwa sheria na ushuhuda.
Ushuhuda.
Twende.
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili Biblia, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Neno gani? Hebu inua juu, iko wapi? Kwa inafaa nabii mjue, kama hujaona ametabiriwa, angalia pia mafundisho yake. Kama atafundisha maneno ambayo haiendi sawa sawa na haya ambayo Manabii wote walifundisha, unamtoa kwenye kikundi cha manabii unamweka hii nje, atakuwa hayuko.
Hayumo.
Kwa imefika muda eh? Au bado tano. Sawa mwalimu wangu eh?
Sawa kabisa.
Kwa njia gani? Kwa mfano msomaji, nipatie Ayubu 38:7.
Naam.
Hiyo ndio maana leo sisi hatujamkubali. Tumemtafuta kwenye vitabu kwa utabiri, hatumuoni. Tumekuja kwa mafundisho yake nakuta sawa sawa na Musa haiendi, Sulemani haiendi, Ayubu haiendi, Zaburi haingii.
Inasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Twende. Safi. Oh, kumbe ukiangalia msomaji nabii, umesoma kitabu gani hicho?
Naam. Ayubu 38:7.
Ayubu eh? Nabii Ayubu Waislamu anamkubali ni nabii.
Ndiyo.
Sawa eh? Anajua kwamba Mungu ana nini? Ana wana, sawa eh?
Ndiyo.
Huo ni mfano natoa, tuko pamoja eh? Twende kwa Musa, Taurati 4:22 soma. Taurati 4 Kumbukumbu.
4:22 Kumbukumbu inasema, lakini mimi nitakufa katika nchi hii.
Safiri huko. Safi. Oh, kutoka zamani, Kutoka 4:22.
Ndiyo.
Unajua zinafanana zote za Musa hizo, twende.
Kutoka 4:22
Kula Ayubu ashakubali. Twende,
maandiko yanasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Nao mwambie Farao, Bwana anasema hivi. Oh, kumbe msomaji eh?
Naam.
Musa ndani ya mafundisho yake Mungu alimpa wahai, sawa eh?
Ndiyo.
Kwamba Mungu ana wana, sawa eh?
Sawa.
Israeli ni mwana.
Mwanangu.
Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Turudi kwa Daudi, Zaburi 2:7. Nakupa tu mifano ile hai ni mingi, lakini hii peke yake nakupa michache. Ndio ujue ukija nabii aseme nabii kwa utabiri hayuko, kwa mafundisho halingani, tunamkataa. Twende.
Zaburi 2:7 inasema, nitaihubiri amri.
Nitahubiri. Safi.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mimi basi. Kumbe manabii wote msomaji walijua Mungu ana nini?
Naam. Ana watoto.
Ana wana, sawa eh?
Ndiyo.
Qurani 2:116 soma na hiyo habari. Ndio unaona habari ulileta na wale manabii walitangulia haiendi sawa, maana katika vitabu vyao hatumuoni. Labda mtuonyeshe, twende.
2:116 inasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hiyo ukisema Mungu ana mtoto, wewe unaitwa nani?
Kafiri,
Kwa Musa, kwa mujibu wa hiyo andiko, Musa ni nani?
kafiri, kafiri, kafiri.
Daudi, Ayubu. Hebu tuende kwa Yesu.
Ndiyo.
Yohana 10:36. Kwa nabii akija kwa hiyo njia unamtoa kwenye kile kisanduku, maana haendi sawa sawa na mitume waliotangulia. Soma 36 Yohana.
10:36 Yohana, maandiko yanasema,
Cameraman barikiwa sana. Twende.
je, yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Je, safi. Kwa sababu oh, kumbe Yesu pia kadai yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa mujibu wa hiyo aya anakuwa nani?
Kafiri.
Sawa eh?
Ndiyo.
Namalizia. Muda umeisha eh? 16:7 Yohana soma.
16:7 Yohana
Kwa mimi sijamuona kwenye vitabu, ndio naona nimekuwa na kazi mara simpati.
inasema,
Lakini tukirudi baadaye tutaangalia pia jinsi alivyopokea ufunuo wake. Twende eh?
lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke kwanza,
Yesu anafaa aondoke kwanza.
kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Safi. Kumbe Yesu atapeleka msaidizi.
Msaidizi
Kwa leo akipatikana mtu asema kama msaidizi ndio huyo, inakuwa ni mtume aliyetumwa na nani?
Yesu.
Sawa eh?
Ndiyo.
Endelea, maliza.
Inaendelea ikisema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Huyu akishakuja na nini? Na nini? Kwa msaidizi akija, msomaji ambaye ndiye Roho anamtangaza, sawa eh?
Ndiyo,
Anakuja kuhubiri habari ya dhambi, haki na hukumu.
hukumu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Teremka chini. Teremka 13 kwa ajili ya muda.
Inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli
Kumbe Yesu alitabiri kuja kwa Roho wa maliza.
kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayesikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari yake
Bali basi mambo yajayo watawapasha habari za basi.
zake.
Kwa hiyo napenda nimalizie nikisema Muhammad ndani ya vitabu, maana ni Mwarabu, kabila la Quraysh, mtoto wa Abdalla.
Ndiyo.
Alafu imeisha to. Oh, sekunde kadhaa.
Kwenye Nyakati wa Kwanza 1:29, huyo sio Abdalla.
Ndiyo ya Abdeli.
Huyo anaitwa Abdieli. Wacha kuzibaziba viraka ndugu yangu. Biblia isibu viraka kama bogi za gari moshi, hapana. Huyo sio Abdalla, anaitwa Abdieli. Sasa ukija tusaidie katika Abdieli, wapi Mungu alitabiri kama kutatoka nabii? Tusaidie. Sina shida, maana kuna Kedari, kuna Nebayothi. Mungu awabariki. Nimeachia hapo, nasubiri baadaye nisikize vimondo. Mwenyekiti, niko hapo.
Asante sana mwalimu, nafikiri ametoa somo lake, ametumia muda wake vizuri, dakika 20 na sekunde 7. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja na masikio ya kusikia na aliye na macho ambiwe tazama. Na tungeomba nisaidie nieleweshe walimu tafadhali, naomba walimu kwa niaba ya hao watu wengine wote, kama kuna utabiri wa Muhammad mtuoneshe kwa vitabu, tunataka tuweze kuona. Naona walimu mnaenda mnapita pita hivi, nataka mambo yaende straight, muyatumie vizuri, lakini hata hivyo ni kulingana na elimu yako, hatutakulazimisha. Kama hakuna tutapata kufahamu, kama ipo tutapata kuelewa. Kwa hivyo ningesimamisha mwalimu wa Kiislamu, mwenyekiti wa Kiislamu angekuwa hapa akinisaidia nani. Oh, naona Abubakari mtumishi wa baraka huyu. Sasa naomba aweze kusimama, naomba dakika zake 10 atoe salamu, alafu ni uhesabu. Hey, Abubakari muda mrefu bwana.
Sana.
Nashukuru kuona, nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeonana tena.
Amina.
Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu kama vile Onyango na Bwana To na Imria, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na kama salamu hiyo hamkuzoea, Bwana yenu asifiwe. Pengine salamu hizo zitakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kwanza, baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, mtume aliyeletwa kuukomboa ulimwengu na kuutoa katika giza na kupeleka katika nuru ya Waislamu, na si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri pengine sitakuwa na mengi salamu, ni siku zingine, pengine kesho natumai itakuwa siku yetu ya mwisho. Lakini kwanza kabisa leo, somo la siku ya leo, je, utabiri wa Muhammad uko katika Biblia? Lakini kabla sijakwenda mbali, twende katika Suratul Rad, sura ya 13 aya 43, tuweze kuweka mambo mawili mawili sawa, alafu kisha tutakwenda mbele tuangalie, je, utabiri wa Muhammad ipo katika vitabu vya kale? Lakini namshukuru Bwana Onyango, mwalimu wangu alipotumia dakika 20 alitumia werevu wa hali ya juu. Ndiposa Onyango alipokuja katika dakika 20 alishindwa kwende wapi, ajenge mada mwenyewe, aseme Muhammad akutabiriwa katika Biblia au aseme vipi? Akakwenda huko akakwenda huko. Sasa nangoja dakika 10 hizi ndio apate mada. Sasa asubiri. Msomaji, tuwe pamoja tafadhali.
Naam.
13:43 Qur'ani.
Inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa Onyango amekana hapa akasema ya kwamba Muhammad hamtambui, lakini Qur'an nasema na wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Kwa hivyo Onyango, wewe si kiroja kipya. Teremka.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, ya kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ndiyo. Ya kwamba ndiyo. Teremka.
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ndiyo. Kwanza Mwenyezi Mungu ameweka mambo wazi katika uwanja huu wa siku ya leo, katika uwanja huu wa duka moja, ya kwamba Qur'ani imesema na makafiri wanasema wewe si mtume. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yake na baina yetu ya kwamba Muhammad ni mtume, na kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Kwanza sharti ya kumpata mtume na kupata utabiri wa mtume katika Biblia, kwanza soma Taurati iliyo sahihi, kisha pili Injili iliyo sahihi. Lakini je, kuna Injili iliyo sahihi au Taurati iliyo sahihi? Yeremia 8:8.
Mwasemaje?
Ndiyo.
Tuna akili
Wasemaje sisi tuna akili?
na Torati ya Bwana tunaye pamoja nasi.
Lakini
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
imefanyaje? Sasa jamani, Wasemaji tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa nini?
Ya waandishi
Kwa hivyo kwanza kabisa aliyesoma Taurati iliyo nini?
uongo
Sahihi.
sahihi.
Pili, aliyesoma dakika zangu shikilie. 1 2. Aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, basi ameziona habari za Nabii Muhammad. Lakini kwa kuwa vitabu hivi havina usahihi ndani yake, kwanza tumuulize msomi wa Kikristo, je, Muhammad ni mtume ama si mtume? Nenda katika Biblia ya Kiafrika, African Bible, ukurasa wa 2216, anza pale Uislamu, tupate je, huyu mwandishi wa Biblia anajua Muhammad ni mtume ama hajui? Teremka.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka mwanangu.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya dini ya Uislamu
inayojumuisha imani katika Allah.
inajumuisha imani katika Allah.
Tazama El Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Ndiyo. Endelea.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Ndiyo. Na nani? Ndiyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar,
Kumbe msomi wa Kikristo scholar anajua Muhammad ni nani?
mtume wa Mungu,
Sasa itakuwa sembuse Onyango hapa.
msiba mkubwa.
Sasa jamani, ikiwa Onyango pengine utaona karaa sana pengine Muhammad kwa mtume.
Inaendelea
Tulia. 22:15 Qur'ani, muda tu na kusoma kila kitu.
aya 22.
15 Qur'ani. Niingie katika utabiri, nimgusie aya mbili tu muhimu. Na nafurahi Onyango leo mada amekosa, amekwenda kwa Ismaili, amekwenda kwa nani? Lakini hakuna aya iliyosema Muhammad si mtume katika Biblia, wala aya katika Biblia iliyosema hakuna utabiri wa Muhammad katika Biblia. Kama ipo Onyango leta leo nibatize. Na ukinibatiza, si unajua kanisani tulikuwa tunaimba sana. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Inua Yesu, inua. Sasa utamuinua Yesu mpaka lini jamani? Umekuwa bodybuilder. Ati muinua Yesu, inua. Sasa jamani, huu ni msiba. Chezea Yesu, chezea. Sasa jamani, Yesu amekuwa rais Moi, unamchezea chezea ovyo ovyo. Teremka.
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru hata msaidia mtume katika dunia na akhera, basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge.
Ndio. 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 Nafanyaje? Kwa hivyo Onyango jamani, ukiona vibaya unaona haya makanzu yametembea tembea katika muhadhara hapa, basi ama Muhammad hayuko katika Biblia, basi bwana Onyango kazi rahisi, tafuna bigijia shilingi 1000, funga kitanzi kisha jinyonge, uone kama huanguki. Kwa hivyo jamani, Mtume Muhammad yuko katika Biblia ama hayupo?
Naam.
Kwanza jamani, Onyango mimi namshangaa. Kwanza kabisa tunaanza na, hebu twende kwa Yesu, tusikwende mbali, tutakwenda mbali. Jamani Yesu, wewe unajua ya kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa Israeli na kupewa taifa lingine? Nenda kwenye kitabu cha 21:43 Mathayo. Unajua hapa tuna hit the main points, kwa maana hatuna muda wa kufafanua kila kitu. 21:43 Mathayo, haraka haraka.
Mathayo 21:43 inasema hivi: ndio sababu nawaambia ninyi, ufalme wa Mungu utachukuliwa kutoka kwenu
Ndiyo. 40 nini? Yasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Alafu nataka Biblia ya kawaida unayosoma, Biblia nyingine iko hapo, King James Version.
na kupewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Tulia. Kwa hivyo ufalme wa Yesu anasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwa Wayahudi wa Israeli nalo litapewa taifa lingine. Kwa hivyo hapa si mataifa mengine, ni taifa moja. Kwa hivyo Israeli, taifa itaondolewa kwa Waisraeli ama Wayahudi, nalo litapewa taifa lingine. Taifa ambalo kwamba linapewa ufalme wa Mungu ni taifa lipi? 21:13 Isaia.
21
13 Isaia, haraka haraka.
Ufunuo juu ya Arabuni
Tulia. Kumbe Yesu anajua ufalme wa Mungu utaondolewa Israeli nalo litapewa taifa lingine. Sasa Isaya anasema ufunuo juu ya Arabuni. Ufunuo huwa haipewi mtu ovyo ovyo, hupewa nabii. Kwa hivyo kuna nabii atakayetoka Arabuni. Sasa Muhammad ametoka wapi? 42:13 Qur'ani.
42.
Dakika tatu Nyingi sana hizo zinafaa kumtoka. Naona Onyango anapata kazi ya kuandika. Onyango hiyo peji nzima ya nini hiyo?
Teremka. Ndiyo.
Inasema hivi, Nimekupeni sheria dini ile ile.
Teremka haraka haraka. Unasoma ngapi? 42:13 Qur'ani.
42:13.
42:7.
42:7. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Ndiyo. Utulia. Kumbe Muhammad amefunuliwa Qur'ani kwa lugha gani?
Kiarabu.
Na Isaya anasema ufunuo juu ya nini?
Waarabuni.
Kumbe Mtume Muhammad ametabiriwa kwenye kitabu gani?
Isaya.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, kumbe jamani ufunuo juu ya Arabuni amesema Isaya, na kumbe Muhammad kapewa ufunuo katika lugha yake ya Kiarabu. Unaona bana? Kumbe katabiriwa katika nini?
Biblia.
Katika Biblia. Andiko langu la mwisho pengine nikimalizia malizia 19:11 kitabu cha Ufunuo. Tumepata kumbe Muhammad katoka Arabuni. Msomi wa Kikristo kamtaja Muhammad kabisa kwa jina, hakungoja kubatisha batisha, akataja Muhammad kwa jina. Kwa hivyo wewe bwana Onyango ukimkataa, hiyo ni chuki yako tu.
Ufunuo 11:19 Inasema hivi.
Inasemaje? Sasa Mtume Muhammad alitabiriwa na Yohana katika Kifunuo Yohana, inasemaje?
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni.
Ndiyo. Kisha nikaona mbingu zimefunguka na yeye aliyempanda. Unasema 19.
11
Unasemaje? Unasoma andiko gani ndugu yangu? 19:11 au unasoma andiko gani?
19:11 inasema hivi.
Na kushangaa bwana hii ushazeeka hivyo.
Kisha nikaziona,
Ndiyo. Nikafanyaje?
Kisha nikaziona mbingu zimefunguka,
Ndiyo. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka.
na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Ndiyo. Tulia. Akaona mbingu zimefunuka na akaona farasi mweupe, naye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli. Hakuna Mkristo yoyote, si Mkristo yote msomi asiyejua Muhammad alipanda farasi mweupe anayejulikana kama kwa jina la Burak. Yesu alipanda punda, tena mtoto wa punda. Ukimleta Yesu katika hii andiko la kutuma wapi Yesu kapanda farasi?
Na kwa haki,
Tena farasi, tena punda mwenyewe aliyempanda Yesu ni punda wa kuchukuliwa tena na nguvu. Teremka.
Na kwa haki ahukumu Na kufanya vita.
Na kufanya nini? Tulia. Tena kwa haki Muhammad ama huyo nabii hahukumu na kufanya vita. Ndiposa utapata kwamba kuna vita vya Badri, kuna vita vya, yani kuna baadhi ya vita vingi.
Uhud.
Teremka. Ndiyo.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Ndiyo. Sasa niambiwa Mkristo gani anavaa kilemba? Mkristo gani anavaa kilemba isipokuwa Korino tu? Hawa kina Onyango wavae hata kofia wanaikataa. Unaona bana? Juu ya kichwa chake kuna vilemba vingi. Huyu ni Nabii Muhammad, utabiri wake anatabiriwa juu ya kichwa chake vilemba vingi. Teremka.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Tulia. Amevaa vazi lililochovya katika damu. Mtume Muhammad alipokwenda katika mji wa Taif akapigwa na mawe, mavazi yake yakaloa damu. Biblia inatabiri ya kwamba mavazi yake yamechovya katika damu. Akija apinge aya hii aseme Yesu alipigwa wapi? Mavazi yake kajaa damu. Tunasikia pale msalabani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Teremka.
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Muda wako mwalimu.
Andiko linakwisha.
Haya, maliza.
Malizia andiko. Teremka.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Ndio. Tulia. Tulia. Muda ndio mfupi na sijapenda kumhalifu mwenyekiti hapa. Tu amekuwa rafiki yangu siku nyingi, na naomba Mungu siku moja inshallah atamjalia silimu, na huyo akisilimu tunampa jina nzuri tu. Haitwi Ismaili, anaitwa Abu. Abu tusimalizie. Salamu alaykum.
Haya, muda wako umeisha, dakika moja nimekuongeza na sekunde 26 hapa. Haya, naona anatafuta jina, jina si shida.
Naona
Nashukuru. Na yeye akija kanisani kiongozi wa kwaya. Nashukuru sana. Sasa nafikiri muda wetu umefika, pia nataka msimamishe mwalimu. Aliye na masikio na afanye nini? Asikie. Mada Muhammad katabiriwa kwenye vitabu. Nataka nikaribishe mwalimu Onyango wa Kikristo ili kwamba aweze kuweka mambo sawa. Oh, samahani. Kumbe ni kijana wangu hapa anaitwa Moses. Mwanangu Moses Emuria. Musa, ndio dakika zako 10. Unajua umekaa mbali na mwenyekiti, kwa hivyo nikawa nikaangalia nikafikiria wote ni wanafunzi huko.
Haya, wacha nampatie mwalimu mwenyewe atajibu maswali haya.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asante kwanza nikishukuru Waislamu ambao wametangulia, walimu wawili, yani wanasaidiana angaa kidogo ipate kuonekana Nabii Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Yule wa kwanza alitangulia akaanza na Ibrahimu katika Biblia. Maandiko mengi sana alizisoma ndani ya Biblia, akasema Nabii Muhammad ametabiriwa. Na yule wa pili alipoingia akamkanusha yule wa kwanza, akasema katika Torati iliyo sahihi na katika Injili iliyo sahihi ndio anapatikana. Kwa hivyo akamkosoa yule wa kwanza kwamba wewe ulipotea, hawezi kupatikana katika Kurani, Biblia ya sahihi ama Torati ya sahihi na Injili ya sahihi. Alafu tena akachanganyikiwa mwenyewe, akaanza kutoa tena Torati, Biblia, akieleza ya kwamba Nabii Muhammad anatabiriwa ndani yake. Sasa hao watu tuwaelewe namna gani? Angalia vitu vya alianza naye. Alianza kukanusha katika kitabu ni cha Yeremia 8:8. Alimkanusha kwa hiyo ndio umsikie vizuri sana. Ati huyu ndio mwalimu anaitwa kuja kufundisha hapo.
Inasema, mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Inasemaje? Sisi na Torati, lakini nini ya Saliposoma hiyo akasema ya kwamba hii Torati yenye iko sahihi na Biblia yake yote ni kitabu kilichoharibiwa. Akasahau, akasoma Mathayo. Wale Mathayo inatoka wapi? 21:43. Ndio kuchanganyikiwa kabisa. 21:43.
Mathayo
Akasema hapo ndio anatabiriwa. Sasa ni gani ilikuwa sahihi na gani haiko sahihi? Kwa hiyo bwana.
inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
Sasa baada ya kusema ya kwamba Torati ama Biblia imeharibiwa, tena akakuja akasoma Biblia kwa kutabiri Nabii Yohana nani? Ibrahim, Muhammad. Mwalimu wangu, kwanza maandiko haya yote nataka nimuonyeshe kwanza katika Qurani.
Naam.
Maana kama tutakuwa tunaenda kwa neno ameifanya Torati kuwa uongo, Torati inakuwa ni uongo. Wacha tuangalie Qurani nasemaje 15:91. Saidia vitu.
15:91 vitu
Mekufa.
inasema 61.
Yani 15:91.
91 mwalimu inasema ambao wameifanya Qur'an kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Kwa hivyo sasa tukitumia ile lugha kwa akili yako wewe mwalimu ambaye Waislamu wote wamekuita wewe ukuje uokoe dini na kuitetea kuambia watu ukweli. Ameifanya. Ukisema kwamba nimemfanya huyu kuwa hivi, inakuwa ndio hivyo.
La.
Inakuwa ndio hivyo.
La.
Sasa waje tuangalie yule aliyeifanya Torati kuwa ni uongo. Torati inasemaje? 5:17. Soma hiyo.
Nini?
Torati.
Kumbukumbu 5:17 maandiko matakatifu yanasema 5:17 inasema
Hapa mpaka itajulikana Nabii Muhammad alitabiriwa ndani ya Biblia ama hapana. Soma.
usiue,
Torati inasema usifanye namna gani?
usiue.
Sasa hebu tuangalie Qur'ani inasemaje? Inakubali hiyo ama inapinga hiyo? 4:89.
4:89 inasema 4:89 inasema wanataka makafiri wa Kiarabu lao mngekufuru kama walivyokufuru wao, ila muwe sawa sawa, basi msiwafanye wao marafiki wa kuwapa asiri zenu mpaka waame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, waje wakae Madina pamoja na nyinyi.
Inasemaje? Kabisa. Alafu mnahamisha mpaka Waisraeli watoke nini, watoke Yerusalem waende Madina. Alafu na wakikataa.
Na kama wakikengeuka, basi wakamateni na waueni,
Alafu umeona sasa, hiyo ndio kalamu yenye uongo ya waandishi, ni Qurani. Torati inasema ya kwamba usiue, Qurani inasema fanya namna gani?
waueni.
Sasa unaona vitu kama hivi. Wewe ndio umeitwa ukuje utetee, useme ya kwamba Nabii Muhammad anapatikana ndani ya Biblia, alitabiriwa ama hapana. Na mmesema katika Qurani 61:10, yani 61:6 Kwamba Yesu alimtabiri Nabii Muhammad kwamba atakuja. Alimtabiria wapi? Hiyo ndio kitu tunataka, andiko hiyo tunataka, na ikipatikana leo tunakuwa Waislamu ama mimi nakuwa Muislamu. Alafu baada ya hapo akasoma kitabu cha Ufunuo, ndio kifo cha mende. Soma Ufunuo, unakufa. Alafu tuangalie huyo anayezungumziwa pale kama ni Nabii Muhammad. Kwa kuchanganyikiwa kwako ulitangulia ukasema Biblia kimeharibiwa, imetiwa uongo. Sasa ukaitumia hiyo Qurani tena kwa kusema ya kwamba Nabii Muhammad alipanda farasi. Soma hiyo Ufunuo ndio usikie.
Ngapi ngapi?
19 alianza na 11, alafu tutajua huyo ni nani.
19:11. Kisha nikaziona mbingu zimefunguliwa, zimefunuka, zimefunuka, na tazama farasi mweupe mbinguni,
Ni mbingu zinafanya namna gani? Twende. Anatoka wapi? Wapi andiko Nabii Muhammad alienda mbinguni? Twende na hiyo.
na yeye aliyempanda
Na aliyepanda hiyo farasi ambayo inatoka mbinguni,
aitwaye Mwaminifu na wa Kweli,
jambo la kwanza anaitwa mwaminifu, ya pili anaitwa wa kweli. Twende.
naye kwa haki atahukumu na kufanya vita.
Wapi andiko Nabii Muhammad yeye ni mhukumu? Biblia inasema ya kwamba Yesu ndio hakimu, na mkweli mwaminifu inasema ya kwamba Yesu atashuka na atahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Na wasaidieni, labda mlikuwa mmesahau. Aendelea.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Alafu macho yake yalikuwa kama mwali ya moto.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi,
Akasema ya kwamba kwa sababu ana vilemba vingi, huyu ni nabii gani? Muhammad. Tutaangalia huyu mwenye ako na vilemba vingi. Endelea mstari wake wa 15.
naye
Ana jina gani?
ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
15 hapo.
Inasema, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili wapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo.
Alafu jina lake hapo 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 13, samahani.
13 inasema, naye amevikwa mavazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno.
Ndio. Nani? Muhammad.